Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mwakinyo amesema kwamba yeye ndio bondia pekee Tanzania ataileta mkanda wa dunia.
Ndio acheze na bondia nusu nyota. Hivi kweli? Sema tu kwa sababu amecheza na bondia wa nje. Nampongeza Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumpa, kwa sababu kacheza na mtu wa nje, lakini aingia akili unacheza na mtu ana nusu nyota alafu unalilia knockout ya mama.
Kabisa kabisa.
Haikai akilini. Kwa hiyo nimejifunza sio tu Twaha, sio Mafia, sio Klasi na mabondia wengine wengine. Nimeshatanguliza kwamba mabondia wengi siwezi kuwataja wote, ila kuna mmoja sikuwahi kuhudhuria pambano lake na sitahudhuria kwa sababu achezi ngumi.
Ipi la kuambia na motisha ipi unawapatia mabondia wenzako hapa Tanzania?
Waendelee kunibeza hivyo hivyo, wasichoke, lakini kule kunibeza kwao ndo kunaonyesha, kunadhihirisha ukubwa wangu, na hao mabondia wanaonekana hawana sifa ndio wameendelea kunifanya kuwa namba moja Afrika. Sasa sijui kama ambao hawana sifa wanaweza kunifanya kuwa namba moja Afrika, wenye sifa wanaweza kukufanya namba moja wapi? Peponi au wapi? Hiyo ni juu yao. Kwa hivyo siku zote maishani fanya kitu ambacho ni sawa kwako na ambacho kinakupendeza wewe katika hali yoyote. Kwa hiyo niko kwenye njia yangu na naishi maisha ambayo nilikuwa naishi siku moja kuishi katika boxing. Kwa hiyo hiyo inatosha. Kitu kimoja watu waelewe, mimi ni knockout artist. Nikiamua pambano nifanye knockout, linaisha kwa knockout. Lakini natamani pia kupata boxer ani challenge niweze kupima uwezo wangu wa kupigana raundi nyingi na maboksa walionizidi viwango wakoje. Unaweza ukawa umemzidi mtu kirekodi lakini sio uwezo. Umeelewa? Kuna watu wana maarifa lakini wako mtaani, na kuna watu hawana maarifa lakini wana vitu vingi ambavyo watu wenye maarifa hayo hawana. Kwa hiyo natamani na mimi nijifunze pia kutoka kwake, lakini kama atakuwa na pupa atalimaliza pambano mapema mwenyewe.
Okay, vizuri, ningependa nipate promoter.
Sijui, inaweza kuwa ina maana nyingi ambazo siwezi kuzidadavua, lakini tu ni kwamba bado nataka kuendelea kuwa namba moja bingwa wa Afrika, na Mungu ikimpendeza nifanye kuwa namba moja ya World Champion siku moja.
Haya, naona Moma is busy but interviews, karibuni sana.
Boxing ni biashara, na kwa bahati mbaya maboksa wetu wa Tanzania ndio hawajui kujiweka kibiashara. Kwa hiyo maboksa wengi wanatoka Ghana ni kwa sababu ni maboksa ambao wakipigana rekodi zao wanazitengeneza kwa sifa, wakitarajia siku moja wapate nafasi ya kucheza WBO.
DJ weka mziki kidogo bro, vipi? Ishe kidogo.
Kwa hiyo kutokana na kumaintain status zao za mapambano ya viwango ndio yanawafanya WBO wawachague ili wa WBO Afrika makao makuu yake ni Ghana pia. Kwa maboksa wengi wanataka kupata hizo platform, ndio maana kila mtu anatengeneza rekodi yake vizuri ili ikitokea hiyo nafasi aweze kumchallenge bingwa. Ingeweza kutokea kwa Watanzania pia. Lakini sasa kwa bahati mbaya maboksa wetu wanakuwa wanacheza mapambano mengi ambayo hayana afya. Kwa hiyo yanaharibu rekodi zao, kwa hiyo inakuwa hawawezi kuqualify kucheza WBO.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.